All right, thank you for joining. The 30 minutes of this broadcast begins now. We begin with President William Ruto is currently attending a church service at Kivaywa, Lugari in Kakamega County. The president is accompanied by political leaders from Western Region. Let's cross over and listen in.
Sehemu zingine zikisimama pamoja, Kenya itasimama pamoja. Na hivyo ndivyo tunataka, kwa sababu sisi kama viongozi lazima kila mahali tumuige mfano wa rais wetu. Mheshimiwa Rais, unakumbuka baada ya kuchaguliwa, hata kabla ya kuapishwa ofisi, mahali pa kutembelea kwanza ilikuwa ni kuja mkoa huu. Ulikuja Bungoma kwa maombi kabla kuapishwa. Tukaomba Mungu akupe hekima, akupe afya mzuri na uendelee kuleta nchi yetu pamoja. Wakati ule baada ya kura tulikuwa na taharuki hapa na pale. Kawaida kura ikiisha, kila mtu anasema maneno yake. Lakini wewe umetembea Kenya mzima. There is no president who has gone the length and breadth of Kenya than President William Samoei Ruto. Na hizo safari ni za kuleta watu pamoja. Ukienda Ikulu kuna delegation, kama si wabunge wa hapa Western, kuna wabunge wa Eastern, kuna wabunge wa Mlima Kenya, kuna wabunge wa Pwani, kuna wabunge wa North Eastern, kuna wabunge wa Nyanza, kuna wabunge wanaenda kutoka kila mahali. Yeye kuwasikiza, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kiongozi, na kutatua matatizo inayokumba nchi yetu. That is what leadership is all about. Na sisi tunataka kukuunga mkono kwa sababu peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option. Tunataka kuona Wakenya kila mahali. And you have taken the lead. Where it requires condemnation and action, you have done so. Where it requires accolades and congratulations, you have done so. Na Wakenya tunatembea pamoja, tukiungana, tukijua nchi yetu inatuhitaji sisi.
That was National Assembly Speaker Moses Wetangula. More of that story in our subsequent bulletin at 7 p.m. and 9 p.m.